Katika maisha yako unapaswa kuwa jasiri, hupaswi kuwa mwoga. Wakati mwingine unapokuwa mwoga, kuna vitu vyako vingi vya muhimu, kuna vitu vyako vingi vya msingi unaweza ukavipoteza kwa sababu ya uoga uliokuwa nao. Unaweza ukapoteza muda wako kwa sababu ya uoga uliokuwa nao. Lakini siku hii ya leo nataka tujifunze kuhusu kazi tatu za uoga katika maisha yako. Kazi ya kwanza ni kukuzuia usifanikiwe katika maisha yako. Kumbuka kuwa kuna wakati mwingine unaweza ukapata wazo, ama inaweza ikatokea nafasi, ama inaweza ikatokea fursa ambayo inabidi uitendee kazi hiyo fursa, lakini kwa sababu ya uoga unashindwa kuitendea kazi na matokeo yake unashindwa kufanikiwa katika ule muda ambao ulipaswa upate mafanikio katika maisha yako. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukawaelezea marafiki zako mipango uliyokuwa nayo, mawazo uliyokuwa nayo, alafu marafiki zako wakafanyia kazi, wakapata mafanikio, na mwisho wa siku ukasema hivi kuwa hawa marafiki zangu wamefanikiwa kwa sababu ya wazo nililolitoa mimi. Lakini kilichosababisha wewe usifanikiwe ni kwa sababu ya uoga uliokuwa nao. Kazi ya pili ni kusababisha ujilaumu katika maisha yako. Kama utaendelea kuwa mwoga, kuna siku ambayo utakuja kujilaumu. Kuna nyakati ambazo utajilaumu sana. Utajilaumu kwa nini hukufanya biashara ambayo ulikuwa umeipanga. Utajilaumu kwa nini hukuitendea haki ile fursa ambayo ilitokea mbele yako. Utakuja kujilaumu kwa nini hukuitendea haki ile nafasi uliyokuwa nayo kwa wakati ule. Kazi ya tatu ni kukuachanisha na watu wa muhimu katika maisha yako. Kumbuka kuwa kwenye maisha yako umezungukwa na watu wa aina nyingi. Kuna watu ambao ni wa muhimu, lakini pia kuna watu ambao sio muhimu. Lakini wale watu wa muhimu ambao wanakupa idea nzuri, wanakupa mipango mizuri, kuna kipindi ambacho mnakuwa wote hamna kitu, mnakuwa mnashauriana, mnapeana mawazo. Lakini kadiri wanavyozidi kuvuka hatua, wao wanapokuacha wewe, kwa hiyo inafika wakati wanakuwa wanashindwa kukaa na wewe kwa sababu wewe unakuwa ni tegemezi, basi wanaanza kukuona wewe ni mzigo, wanakutelekeza, na mwisho wa siku unashindwa kufanikiwa katika maisha yako. Katika maisha yako acha uoga.